Kuna asilimia kubwa sana mchezaji yeye anasema kubwa sana ya kumuvu pi ushanielewa.
Je, unafahamu kilichojificha baina ya Chama na timu yake ya Simba? Hii ni mara baada ya Chama kusimamishwa kazi kutokana na utovu wa nidhamu, lakini hatimaye baadaye akasamehewa na klabu ya Simba. Lakini unajua alichokubaliana Simba na Chama? Ricardo Momo ameibua hizi za ndani akidai kwamba Chama na Simba wamekubaliana Chama amalize mkataba wake ambao unaelekea ukingoni ndani ya klabu ya Simba ili amalizane nao vema, na hivi sasa Chama yupo anajitangaza kwa timu zingine pindi mkataba wake utapotamatika mwishoni mwa msimu huu. Ricardo Momo anasema kwamba Chama anajiweka sokoni kwa timu zingine na wamekubaliana kwamba amalize kibarua kwanza Simba, lakini hata kuwa anaitumikia klabu ya Simba pindi mkataba wake utapomalizika, na hakuna majadiliano baina ya Simba na Chama kuongeza mkataba. Ni Chama tu anamaliza muda wake na anajitangaza kwa timu zingine. Hiki ndicho alichokizungumza Ricardo Momo, mzee wa Zandani, ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM. Je, una mtazamo gani katika hili? Chama amekuwa akilinganishwa na mchezaji wa Yanga Pacome ambaye anafanya vizuri naye ndani ya kikosi cha Yanga, wamekuwa wakilinganishwa, na hii ni mara baada ya Chama kufanya vizuri kwenye mechi ya mwisho ya hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kuisaka hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mashabiki waliona mchango wa Chama katika mechi ile na mpaka wakaanza kusema kwamba Chama asilinganishwe na Pacome. Pacome ambaye amekuja na huu ndio msimu wake wa kwanza ndani ya kikosi cha Yanga, lakini Chama amekuwepo hapa nchini Tanzania na ana mwendelezo wa kufanya vizuri, na mashabiki wa Simba wakadai kwamba asilinganishwe na mchezaji mwingine, lakini Ricardo Momo anasema Chama yuko sokoni kwa hivi sasa, anafanya biashara, anataka timu zingine zimuone na hata rejea ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya mkataba wake kumalizika. Haya ni maneno ya Ricardo Momo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.